Karibu sana mtazamaji wa 69 Media, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table, na hii ni siku nyingine nzuri kabisa. Niko hapa ndipo pale unapoona mtu mbea anakuwa mbea peke yake, sio mbaya, muhimu ni kufikishia kile ambacho ninacho hapa kufikishia, na zile trending zinazoendelea huko mitandaoni, hususan kinavyowahusu watu maarufu hapa Bongo ama nchini Tanzania. Bwana, watu wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu sana kuhusiana na issue ya Queen Darleen na Ali Kiba. Queen Darleen na Ali Kiba way back walikuwa ni watu ambao wanafanya muziki kwa pamoja, na iliwahi kusemekana kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, ilisemekana hivyo kwamba wana date na vitu vingine kama hivyo. Japo haikuwahi kuthibitishwa na wote wawili na kusema kwamba huenda ukaribu wao kutokana na kufanya muziki. Sasa baada ya Ali Kiba kutokuwa sawa na Diamond, ndio ikaonekana pia Queen Darleen na Ali Kiba tena hawako sawa. Watu wakatengeneza doti wakaunganisha na kusema kwamba huenda sababu ya Queen Darleen kutokuwa karibu tena na Ali Kiba kama vile ambavyo watu walizoea kuwaona pamoja ama kufanya kazi pamoja ni kutokana na bifu la Diamond na Ali Kiba. Sasa Queen Darleen alifanya na mahojiano na kuzungumza vitu vingi sana ambavyo watu walikuwa hawavifahamu, huenda pia hata wewe mtazamaji, shabiki wa muziki, huenda ulikuwa pia uvifahamu. Queen Darleen aliweka sawa issue hii ya kuzungumza kile ambacho kinaendelea kati yake na Ali Kiba na kusema kwamba sababu ya yeye kutokuongea na Ali Kiba ama kutokuwa sawa ni kile ambacho Ali Kiba aliweza kumfanyia Queen Darleen, na mpaka Ali Kiba mwenyewe akiseme, na Ali Kiba hajawahi kukitamka kitu hicho, ni kitu gani ambacho aliwahi kumfanyia Queen Darleen. Queen Darleen alielezea vitu vingi sana na kusema kwamba sababu iliyosababisha ikatokea mtafaruku kati yao wawili ni siku ambayo aliamua kumuomba lifti ya kwenda Kariakoo. Ali Kiba kuna kitu ambacho alikifanya na Queen Darleen hakukipenda, kiasi kwamba Queen Darleen kuamua kwenda nyumbani kwa mama yake na Ali Kiba na kuweza kuzungumza na kuonesha hisia kali kwamba amekosewa na Ali Kiba. Situation ikaenda hivyo ilivyoenda, na watu hawa kweli tukashangaa, ukimya ulipita baina yao, hatukuona tena kazi nyingine kati ya Ali Kiba na Queen Darleen, na walikuwa ni washikaji ambao wako karibu kwa upana zaidi. Na tukaendelea pia kusubiri, hatukuona hata mbali na kwamba wafanye kazi kwa pamoja, basi hata ile kuwa karibu nini na nini, hata kuona ukaribu hata kwenye matukio yale ya wasanii, hiyo pia haikuweza kufanyika. Sasa Queen Darleen baadaye alikuja akazungumza na kusema kwamba Ali Kiba aliwahi kumtumia SMS ya kumwomba msamaha, na hiyo ilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Queen Darleen amesafisha anga na kusema sababu ni hiyo. Kwa hivyo kwa wewe ambaye ulikuwa ukifikiri huenda sababu tu Diamond haongei na Ali Kiba ndio maana Queen Darleen naye pia haongei na Ali Kiba, hapana. Hata kama bifu limefanyika ama limetokea kati ya ndugu mmoja kutokuongea na Ali Kiba kwamba sababu ndio ndugu mwingine pia asifanye hivyo, hapana. Kwa hivyo bwana King ni mtu ambaye ana mabifu mawili kwenye familia moja. Yaani kile ambacho amekifanya kwa Queen Darleen japo hakijaweza kuzungumzwa wala kuwekwa wazi na Queen Darleen hajakisema. Na yeye lengo lake ni kwamba mpaka Ali Kiba mwenyewe azungumze. Lakini mimi nilifuatilia na kumwangalia Queen Darleen vile ambavyo alikuwa akizungumza, it means kama vile hata kama anasema ametoa kinyongo, vile bado kuna kitu anacho. Yaani lazima tu kwamba hili kitu kitoke, Ali Kiba afanye vile ambavyo inatakikana kufanya, kwamba akizungumze kitu gani ambacho alimfanyia Queen Darleen. Mimi pia kama mbea najiuliza ni nini ambacho Ali Kiba alikifanya kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe akizungumze ndivyo ambavyo Queen Darleen alizungumza. Lakini Queen bibie, the way ambapo ulikuwa ukizungumza mimi nilikuangalia na nikafuatilia kwa umakini. Yaani it's like kama vile mtu ambaye bado ana uchungu fulani, sababu alikuwa anaongea kwa hisia kali. Yaani mpaka akizungumze, mpaka akiseme alichokifanya, japokuwa mimi sina kinyongo, lakini inaonekana kama vile jambo bado lipo zito. Na mbali na hivyo pia, kama wewe ni mfuatiliaji, umewahi kumfuatilia Queen Darleen akikutana na Mbosso. Queen Darleen amekuwa ni mtu ambaye akilia, na watu wakabaki wanajiuliza kwa nini Queen Darleen amekuwa akilia akikutana na Mbosso. Sasa Queen Darleen kazungumza na kuweka wazi na kusema kwamba Mbosso alikuwa ni mshikaji wake sana, japokuwa ametoka WCB lakini bado pia ni washikaji. Naye alisema ni shoga yake, yani ile shoga kidawa, yani BFF namaanisha hivyo. Na kitu ambacho kauli ambayo alizungumza Queen Darleen kusema kwamba Mbosso amemsaidia vitu vingi sana Queen Darleen.
Ama wamesaidiana vitu vingi kulikoni hata anavyokuwa na Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hivyo sababu ambayo Queen Darleen bado yuko karibu na Mbosso, kuna majambo ambayo wameweza kufanyiana wenye, sababu Queen Darleen anasema yeye ndo alimpokea Mbosso kipindi ambacho yuko WCB na kipindi ambacho Mbosso ametoka Moto Bendi na kwenda Wasafi na kufanya kazi nyingine nyingi. Kwa hivyo hiyo ndo sababu ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, yani kwa nini analia kiasi kile, sababu hata kipindi ambacho Mbosso alikuwa akizindua ile room number 3, Queen Darleen pia alihudhuria kwenye sherehe hiyo ama kwenye tukio hilo. Na speaking of Queen Darleen alipopanda pale stejini, alienda kumkumbatia Mbosso na akalia, na wote walilia kwa uchungu sana. Sasa watu ikawaweka wanajiuliza, na sio hapo tu, ishatokea mara nyingi wakikutana, yani kila mtu anatoa machozi, yani uchungu uchungu. Kwa hivyo kumbe sababu bwana, hawa watu ni watu ambao wamekuwa karibu kwa muda mrefu, wamesaidiana vitu vingi na mambo mengi ambayo wameyafanya kwa pamoja. Hapo watu wengine mkaanza kuzungumza au watu hao wana mahusiano, vitu vingine kama hizo. Hapana bwana, Queen Darleen Mbosso ni mdogo wake kama alivyo Nasibu ama Diamond. Kwa hivyo na alimpokea Mbosso kwenye ile familia na kumkaribisha vizuri na kushirikiana kwa pamoja kiasi kwamba wakawa karibu brother and sister na vitu vingine vikawa kama hivyo. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa ufahamu kwa nini Queen Darleen na Alikiba wasemeshani au wazungumzi, sababu hii hapo. Kuna kitu ambacho Alikiba baba kiseme tu ili Queen Darleen mambo yamalize kabisa, kwa sababu hata kama anasema amesamehe, lakini bado kuna kitu kipo. Yaani ile unaona kabisa kwamba huyu mtu kaachilia kwa muda, lakini kuna huyu kaachilia mazima. Sasa Queen Darleen inavyoonekana aliachilia kwa muda tu kwamba ile funika kombe mwana haramu apite, lakini kuna kitu ambacho mpaka Alikiba ukiseme na sisi tukijue, basi tupate la kuzungumza. Sababu nyingine kwa wewe ambaye ulikuwa ufahamu story ya Mbosso na Queen Darleen ni ipi, ndio nimekujuza hii hapa. Watu ni washikaji wa karibu sana na wamesaidiana mambo mengi, ndio maana kila wanapokutana kila mmoja anaachilia machungu kutoka kwenye moyo wake. Kwa hivyo story ndio iko hivyo, na bila shaka kwa wewe ambaye ulikuwa bado uko na kizungumkuti kama mimi hapa, tayari umeshaelewa. Mimi namaliza hivyo kukumbusha tu kwamba drop comment yako hapo kwa kile ambacho umekisikia hapa, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa 69 Media Pro. Unakuwa umeitisha vibaya. Nikukumbushe pia Instagram tunapatikana kama 69 Media TZ, bila kusahau Facebook na TikTok ni 69 Media TZ. Mimi hapa ni Sam Baby. Leo hakuna cha alongside wala my dear brother, na hii ni The Gossip Table. Namaliza hivyo. Ciao.